Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Taarifa ambayo inasumbua sana sasa hivi, unajua kwenye masikio ya Watanzania walio wengi na hata wale ambao wako nje ya Tanzania ni Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, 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 Lissu. Lissu amekuwa anasumbua sana kwenye radio, kwenye TV, kwenye magazeti, kwenye YouTube channel kama hivi, unajua, na hii ni kutokana na ziara yake anayoifanya kule barani Ulaya sasa hivi akiwa pale Marekani, akisema vibaya serikali na akieleza jinsi ambavyo alishambuliwa, unajua, na ilifika hatua pia dereva wake akazungumza na kusema kwamba yeye hahusiki na tukio hilo kama watu wanavyompakazia. Na taarifa hii imekuja kuibua sura mpya mara baada ya mbunge wa Siha anaitwa Dr. Godwin Mollel. Sasa hivi ni mbunge wa CCM, lakini awali alikuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Alijiuzulu, yani kwenye ile listi ya wabunge nadhani 10 waliojiuzulu wa upinzani na kwenda CCM, Godwin Mollel naye ni ndani alikuwepo, na yeye alijiuzulu na kutumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha CCM akitokea Siha pale. Siha ni jirani yake na Mbowe, hai Siha pale Machame. Sawa bwana. Huyu Godwin Mollel anasema hivi, huyu mbunge Tundu Lissu, swala la yeye kupigwa risasi ilikuwa ni mpango wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Inawezekana hujanisikia vizuri. Godwin Mollel, mbunge wa Siha wa CCM sasa hivi akiwa anatokea CHADEMA, anasema hivi, swala la Tundu Lissu kupigwa risasi ilikuwa ni mpango wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Dr. Mollel anaeleza kwamba CHADEMA waliamua kumpiga risasi Tundu Lissu kwa kuwa alionekana anatengeneza umaarufu binafsi na wao wanataka kuuza nchi, ndipo walipotumwa watu ambao wamemsababishia majeraha sasa hivi Tundu Lissu. Aisee, inabidi nirudie mara mbili mbili. Dr. Mollel anaeleza kwamba CHADEMA waliamua kumpiga risasi Tundu Lissu kwa kuwa alionekana ametengeneza umaarufu binafsi na wao wanataka kuuza nchi, ndipo walipotumwa watu ambao wamemsababishia majeraha sasa hivi Tundu Lissu. Akitilia msisitizo kauli yake, Dr. Mollel anasema kwamba katika mabomu ya Arusha yeye alikuwa ni daktari aliyeiwakilisha CHADEMA kwenye postmortem, na alipotoka aliwaarifu viongozi wenzake juu ya sampuli alizoiba na kutaka zipelekwe nchi ya Afrika Kusini, lakini viongozi hao hawakuzifanyia kazi. Mimi nilikuwa huko lakini nilikimbia kwa mipango yao, Mollel anasema. Hata hivyo, wabunge Frank Mwakajoka wa Tunduma na Joseph Selasini wa Rombo, wote hao wanatoka CHADEMA, kwa nyakati tofauti waliomba kutoa taarifa kuhusu hoja ya Mollel, ambapo walimtaka mbunge huyo kuthibitisha kauli zake na kutokuvunja kiapo cha udaktari. Akijibu kuhusu taarifa hiyo, Dr. Mollel alidai kuwa ili athibitishe anataka chama wanachotoka wabunge hao, yani CHADEMA, waeleze wanakopeleka ruzuku za chama. Bwana we, Mollel kiboko. Awali Mollel alikuwa ni mbunge wa CHADEMA na baadaye kuhamia CCM ambako aligombea tena na kurejea bungeni akiwa amebadili chama. Ameliambia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba yeye aliiba sampuli ambazo chama hicho kilimkataza kuzitumia. Kitaaluma, Godwin Mollel, huyu mbunge wa Siha, ni daktari wa binadamu. Kwa hivyo anajua masuala ya sampuli sampuli na mambo mengine mengi. Kwa hivyo bwana akamnyima akamwambia bwana hii sampuli usipeleke. Hiyo ni kwa mujibu wa Godwin Mollel. Sasa Lissu amekuwa na mjadala kwa nyakati tofauti ndani ya bunge wiki hii na hata nje ya bunge kutokana na kauli anazozitoa hivi karibuni katika ziara yake huko ughaibuni. Na spika ameahidi kufanyia kazi hoja iliyowasilishwa na mbunge wa Geita Joseph Msukuma Kasheku kuwa ofisi yake isitishe mshahara na stahiki zote zinazomhusu Tundu Lissu. Ngoja tuisikie kidogo hii ya mshahara inavyokuwa. Mjadala juu ya kusimamishwa mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki CHADEMA Tundu Lissu umezidi kupamba moto. Sasa Spika Job Ndugai anasema hafahamu kama Lissu ni mgonjwa ama ameshapona. Amesema kutokana na hali hiyo anafikiria kuzuia mshahara kwa mwanasheria huyo pamoja na stahiki zake nyingine. Amesema hata hivyo hafahamu mahala alipo Lissu na wala hajui kama amepona ama anaendelea na matibabu. Hayo mambo yote yako ndani ya uwezo wangu. Kuna hoja kama hapa tena ya msingi kwamba mbunge hayuko bungeni, hayuko hospitalini, anazurura ulimwenguni kuchafua serikali. Nafikiria tunaweza kusimamisha malipo yake hadi hapo tutakapopata taarifa zake.
Spika Ndugai alikuwa akitoa kauli hiyo wakati akijibu swali akijibu mwongozo wa mbunge wa Geita Vijijini CCM anaitwa Joseph Kasheku maarufu Msukuma. Lissu alishambuliwa na risasi akiwa nyumbani kwake Area D jijini Dodoma pale. Ilikuwa ni tarehe 7 Septemba 2017. Anapatiwa matibabu na madaktari bingwa mifupa katika hospitali ya chuo cha Living kilichoko pale nchini Ubelgiji. Sasa mchambuzi wa masuala ya siasa za ndani na nje ya nchi na mwanazuoni mashuhuri nchini Dr. Azaveri Lwaitama anasema Spika Ndugai na bunge lenyewe halipaswi kuwa na haraka kufanya maamuzi haya. Amesema kwa taarifa alizonazo Lissu bado ni mgonjwa na endelea na matibabu yake nchini Ubelgiji na mara atakapomaliza atarejea nchini. Amesema itakuwa ni aibu na fedheha kubwa kwa bunge na taifa kuzuia mshahara wa Lissu kwa sababu tu hayuko bungeni, na Spika Ndugai hafahamu kama amepona na bado ni mgonjwa. Ni ushauri wangu bunge lisijiingize kwenye fedheha hiyo. Anasema Lissu ni mgonjwa na mshahara wake utakoma pale tu atakapokoma kuwa mbunge. Ni aibu kubwa kwa bunge kuruhusu mbunge wake aliyepigwa risasi mchana kweupe na ambaye anajua kuwa yuko nje kwa matibabu na hajapokea barua yoyote ya daktari kuwa mbunge amepona anazuiliwa mshahara wake. Amesema kuwa sio jambo la ajabu Lissu kuzungumza na vyombo vya habari. Lissu alizungumza na vyombo vya habari akiwa Nairobi kwenye matibabu, alizungumza na vyombo vya habari akiwa hospitalini Ubelgiji, anazungumza sasa ulimwenguni anakotembelea. Hata amekuwa mtu mwingine yoyote asingeweza kukaa kimya kwa tukio lile. Kama yeye mbunge amepigwa risasi mchana kweupe, nani aliyoko salama? Anahoji bwana huyu anaitwa Lwaitama. Anashauri Spika Ndugai kumsubiri Lissu arudi nchini akiwa na vielelezo vya matibabu. Anaandika, wapi imeandikwa mgonjwa haruhusiwi kutembea akiwa anafanya mazoezi na matembezi huku akisubiri matibabu mengine? Naye Dr. Benson Bana, naye huyu ni mhadhiri wa chuo cha kikuu cha Dar es Salaam hapo Mlimani, anasema kwamba tukio hilo la kupigwa risasi Lissu limemsikitisha na kwamba amelisihi bunge kutathmini mazingira ya tukio hilo. Hata hivyo, Bana anasema bunge lina kanuni zake juu ya watumishi wake na kwamba wanaweza kuzitumia kumsimamisha mshahara mtumishi yoyote ambaye amekiuka taratibu. Ni vyema wabunge na spika waliangalie na uzito unaostahili swala la Lissu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu Anna Henga anasema sio halali kwa mbunge ambaye bado hajakoma kwa mbunge kukatishwa mshahara wake. Anasema Lissu bado ni mbunge, hivyo basi huwezi kuwa kwa namna yoyote ile kuzuia mshahara wake. Huyo bado ana haki zote kama mbunge ya kupata mshahara na stahiki zake nyingine. Kwa mujibu wa kanuni za bunge, mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano anaweza kusitisha kushika nafasi hiyo iwapo tu atashindwa kuhudhuria mikutano mitatu mfululizo na bila kuwako kwa taarifa. Sasa ndicho kinachotokea kwa Tundu Lissu. Yaani spika akiamua kumpiga Tundu Lissu katika staili hiyo anammaliza, kwa sababu Tundu Lissu hajahudhuria zaidi ya vipindi vitatu mfululizo vya bunge, ikiwamo hiki ambacho kikao cha bunge ambacho kimemalizika hiyo jana. Ushanielewa? Kwa hiyo hajahudhuria. Kwa hiyo spika akiamua kukomaa na hiyo kanuni anaweza akammaliza Tundu Lissu, sababu spika anasema hana taarifa rasmi ya barua kwamba Tundu Lissu ni mgonjwa. Ingawaje anajua ni mgonjwa sawa, lakini kiofisi kama bosi wa Lissu, Lissu hajampa barua. Hakuna kokote kwenye kanuni za bunge kunakotoa mamlaka kwa spika kusitisha mshahara wa mbunge yote. Mbunge anaweza kusimamishiwa ubunge kwa azimio la bunge, sio matakwa binafsi ya spika. Hakuna ambaye afahamu mahali ambapo Lissu yupo, anaeleza pia John Mnyika, mbunge wa Kibamba na naibu katibu wa CHADEMA Tanzania Bara, naye alizungumzia swala hilo. Bwana, niambie maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo, mabibi na mabwana. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment na kubofya ile kengele ya notification.
As we speak today, the leader of the largest opposition party in Tanzania, who is also the leader of the official opposition in parliament, is in prison for sedition, for these political offenses. The entire leadership of my party, national leadership of my party, is facing imprisonment. The members of parliament, lesser officials have been brutally treated. People have been murdered. And I call it murder because that is precisely what it is. People have been hacked to death with machetes in broad daylight. And all this has happened under Magufuli's watch. In fact, with his encouragement, because 3 months after he was sworn in, he declared on the 39th anniversary of his party that he wants to see no opposition political party by the year 2020. So this is what we are reaping.
So you're saying this is a president who effectively wants to eradicate the opposition in Tanzania?
Those are his exact words, openly, on February 5th, 2016.
I don't want to see any opposition party by the year 2020.
Okay, so you're talking about 2020. There's going to be an election in the country in 2020.
Yes.
Do you intend to contest against this man, President Magufuli?
Absolutely. Absolutely.
And why would you make a better president?
Because if we don't, then it will mean he will have 100% control of parliament. He will have 100% control of local governments. He will have 100% control of the lowest levels of governance in Tanzania. His control would be absolute.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.